Hizi rumors ambazo nimekutana nazo mitandaoni, you guys na mume wako mmeachana, ni kweli?
Rumors za mtandaoni sio za kweli. Yaani nyingi 90% sio za kweli. Lakini ukweli ni kwamba yes, we are not together. Hatuko pamoja. I'm single, but I'm not searching.
Sasa Jessica, hii ni two times unajua tumeona hii rumors kwamba mlikuwa pamoja then mkarudiana, at the end of the day tena mmeachana.
Yeah.
Shida ni nini Jessica? Ni wewe, ni yeye?
Sijui sasa. Kuna nguo ya ndani na ile ni swimming costume ya kuogelea. Sasa niko ninavyofanya kazi hivi sana kama kichaa. Nimeenda vacation, nisiogelee, natakiwa niogelee ni relax. Natakiwa nivae nini?
Unataka uvae dela. Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview kupitia Kerima Story TV, Rick Media, na leo tumepata nafasi nzuri kwa ajili ya kuzungumza na moja kati ya wafanyabiashara maarufu Dar es Salaam, namzungumzia dadangu Jessica Kitambaa Cheupe, na imani pia unamfuatilia vizuri sana. Ameifanya mitandao ya kijamii kuwa ni nafasi ya kuingiza kipato kupitia biashara yake ambayo pia ni owner wa si ya Kitambaa Cheupe, lakini pia ana biashara zake zingine ambazo pengine labda mimi na wewe hatuzifahamu. Tunaye malkia mwenyewe. Inakuwaje?
Safi, hi, how are you?
Uko vizuri?
Niko poa.
Nimefurahi sana kukutana na wewe kwa sababu moja kati ya watu ambao pia nimekuwa na wakati mgumu kukupata ni pamoja na mimi. Kwanza kwa nini imekuwa hivi?
Naomba unisamehe. Nisamehe kwanza kabla sijaendelea.
It's okay, najua.
Yes, yani majukumu tu yanakuwa mengi. Yani kupumzika inakuwa sometimes mtu ananitafuta nimepumzika, sometimes niko busy. Kwa hiyo ni busy kama hivyo ninavyokuambia, sisi tuna baa tatu, tuna apartments. Kwa hiyo kupumzika sometimes ni ngumu, uko busy. So sio kama nafanya kusudi.
Okay.
Yeah.
Sawa, nakuelewa kwa sababu unajua wakati mwingine majukumu yanakuwa na mengi na nini. By the way, hongera, unafanya vizuri sana katika wanawake Dar es Salaam hii. Tukisema tutaje top 5 ya wanawake ambao wanapambana mjini, tunataja jina lako.
Asante sana. Thank you.
Okay. Ni rahisi kiasi gani ama ni ngumu kiasi gani?
Ni ngumu sana. Lakini sasa sisi wanawake wanawake wa siku hizi, wanawake tumeumbiwa kama tunaweza kuzaa, tunaweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo ni ngumu lakini napambana. Yeah.
Okay, tunafahamu una Kitambaa Cheupe Sinza, Kitambaa Cheupe Tabata, lakini pia same time una Kitambaa Cheupe Mbagala. Hizi biashara mtu mwingine akiona labda pengine Jessica na Kitambaa Cheupe Sinza, Tabata na nini, akaona labda pengine Jessica sio peke yake tu, haiwezekani labda pengine kuna backup kidogo ya nyuma, kuna mtu anakusaidia ama mna share. Hem, tuiweke hii clear kwa mtu ambaye pia mwenye mindset hii akiona mitandaoni kwa namna ambavyo pia Kitambaa Cheupe na trendi akahisi ni bana Jessica kuna mtu nyuma. Hem, tuiweke hii clear.
Tuna hizo baa tatu lakini pia tuna Mela Comfort Villas mpya ziko Kinyerezi. Very hizo ni apartments ziko Kinyerezi.
Ni mpya hii nyingine.
Sina partner, nikwambie tu. Ni mimi peke yangu.
Unafanyaje?
Sometimes hata sijui nafanyaje kwa kweli. Naonaga sijui hata ni ndo I say. Ila ndo hivyo kuomba Mwenyezi Mungu, kwenda extra mile, kuto kuogopa, kujaribu, take risk.
Okay.
Yeah.
Kutake risk hapo hapo, sorry. Kutake risk how? Kwa sababu sometimes mtu anaweza kusema ufanya biashara, sometimes anaweza kuwa labda ana waganga zake watano, sita, mara kulala na nyoka, mara na nini.
Sijawahi kwenda kwa mganga kabisa, hata sijui, yani sijawahi kabisa.
Kweli?
Mimi namwamini Mungu, naamini kwenye kutoa sadaka kanisani, that's it.
Okay. Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba wafanyabiashara ambao wanahisiwa kwamba wanaenda kwa waganga kukuza biashara zao, hizi mindset huwaga ni za uongo.
Mimi siwezi kumjudge mtu kwenda kwa mganga kwa sababu yeye ndio imani yake. Mimi naamini Catholic, naamini kwenye kutoa sadaka kanisani, naamini kusaidia yatima na wamama hivyo. Lakini kama mtu anaamini huko ni yeye, sasa siwezi kumjudge. I don't judge people. Mimi sio mtu wa kujudge people. But mimi tu siamini kwamba mtu mganga aliyekaa pale mwenyewe tu maisha yake magumu aweze kunisaidia mimi. Siamini.
Okay. Una wafanyakazi wangapi sasa hivi?
200 hivi labda.
Nyanga?
200.
200. Na wote unawafahamu kwa majina, sura?
Hapana, siwezi kuwafahamu kwa majina.
Okay.
Hao top management, hao unaona wakubwa wakubwa na wale wa muda mrefu, wa meneja, wale wakubwa sawa. Wengine ni wengi, siwezi.
Okay. Sawa. Na kima cha mshahara cha chini kwa mfanyakazi wako unamlipa kiasi gani?
Sasa mshahara ni siri ya mtu, siwezi kuwatolea.
No, sio mbaya ku motivate wadada wenzako kama kijana ambaye pia yuko nyumbani amebweteka kwamba mimi bana katika kupambana hata nikilipwa shilingi 50,000 pale kwa Jessica si haba kwangu.
Kwangu ukija kwanza mimi ni boss, achana na mshahara. Marupurupu yenyewe ni mengi. Yaani wewe ukitaka kuja kufanya kazi Kitambaa Cheupe njoo.
Kitambaa cheupe hapa ni kama Kariakoo. Ukiingia huwezi kutoka bure. Hata na mshahara. Kuna watu hawagusi hata mishahara yao. Ila ukiingia fursa zilizopo kitambaa cheupe. Utakutana na huyu, utakutana na huyu. Utakutana na dili hili, utakutana na dili. Kwa hiyo wao wana marupurupu yao, hata mishahara huwaga hawawazi wafanyakazi wao.
Sawa. Moja kati ya sehemu ambazo pia mara nyingi kwa watu ambao pia labda sometimes wanapenda kwenda kula bata Masaki, huwa wanadharau sana sehemu kama hizi, labda Sinza, mara Tabata, sijui na nini. Huwa unamjibu nini mtu anasema mimi siwezi kwenda Kitambaa Cheupe, kwamba mimi class yangu labda Masaki, nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani. Sitaki kumention biashara za watu na nini.
Yeah, I know, I understand.
Hii huwaga unaichukuliaje? I think huwa unakutana nayo kama mfanyabiashara.
Nakutana nayo na kila mtu ana wateja wake. Me, I don't blame mtu kwenda sehemu fulani. Ila nawaambia tu, hebu siku wajaribu kuingia. Wakijaribu kuingia kitambaa cheupe Sinza wataka. Kuna watu wengi sana mimi na marafiki zangu pia. Sinza, sijui Tabata, unajua hizi wale maslay queen. Na nasema okay, but siku moja jaribu. Wakianza kujaribu waga waachi kwa sababu sisi tunajiita we are the vibe. Yaani ba top 5 nipo top 3 mimi nipo kitambaa cheupe, kitambaa cheupe. Kwa vibe sisi tunaongoza. Yaani ukiingia unaweza usitoke mpaka saa 6 mchana.
Okay.
Yes. Yaani vibe sisi ni 100%.
Usalama.
Usalama upo, tuna mabouncer mpaka mchana wapo hapa.
Sawa, mtu anayemjaji Jessica Kitambaa Cheupe mitandaoni kwamba ni mwanamke ambaye labda pengine amechachuka, mtu asiyekujua, abana, siku hizi mlevi na nini, unamjibu vipi huyu mtu ambaye labda pengine asiyemjua Jessica?
Asemjua Jessica. Aha, okay sawa. Kwanza mimi ninauza pombe. Kwa lazima niposti pombe every day. Na watu yani alikoti akasema posti biashara yako. Yaani lazima niposti biashara yangu. Ndio maana watu wanakufa maskini. Sasa wewe unaona aibu kuposti pombe kwa sababu watu watakuwa na mlevi. Why? Mimi nitaposti kitu ambacho nakiuza. Kama ambavyo wanaposti nguo na mimi nitaposti pombe. Mimi ni balozi, ni balozi wa kampuni kubwa za bia. Ni balozi wao. Kwa lazima niposti pombe. Yaani ile ni biashara. But mimi am a very good mother. Nadhani unanijua si. Mimi ni mama, nakaa nyumbani, napika, nakaa nahudumia watoto wangu. Yaani tena hata nikiwa nyumbani sinywi pombe kabisa. Dada kunywa pombe naweza nikanywa once in 2 weeks. Watu hawajui. Sasa lazima nipost pombe kila siku. Na post kile ambacho nataka watu waone. That is business.
Okay.
Yeah.
Una maintain vipi biashara zako labda na kuweka personal issues kwenye mitandao? Kwa sababu wakati mwingine unasema sometimes unabidi upromote biashara yako kuto kuogopa wateja wako kwa watakuchukulia vipi. Una maintain vipi? Unajua social media mara nyingi huwa kila mtu anakuwa na mindset zake. Unaweza kuwa una promote kitu fulani kwenye biashara yako akasema, Jessica simama huyu inakuwaje tena anaposti mambo haya, mbona kama anashindwa kujiheshimu.
Sasa si sometimes sasa utasikiza kila mtu. Me, I protect my kids from the social media, lakini whatever they know mama anafanya biashara. Kwa kuposti pombe, as long as silewi kwamba na mama anakunywa pombe kila siku, that's another thing. Lakini kupromote, sasa mimi ni balozi wao, kwa nini sipromote? Natakiwa nifanye nini? Hebu niambie. Muuza nguo anatakiwa kuposti nini?
Anaposti nguo.
Sasa mimi niposti nini?
Kuna zingine unaendaga extra huko, yani unasema Jessica hapa mbona kateleza.
Wapi?
Kuna moja nilikutana nayo.
I'm not saying kama I'm perfect. I'm not saying kama mimi ni perfect. Yes, lakini kwenye kupromote biashara, yani that has to be done.
Kuna zingine unafanyaga lakini pia ukikutana nazo labda let's say uko sober unasema why nimefanya hii na nini.
Kama nini? Mbona kama nataka namba?
By the way, nikukumbushe kidogo. Ilikuwa kama I think ilikuwa mwaka jana ile ulienda kwenye mbuga za wanyama. I think nikakuona like uliposti picha ambayo pia ulionekana huko naked.
Naked hapana.
Yeah.
Nilikuwa nimevaa swimming costume.
Really?
Two piece. Yeah, nimevaa two piece.
Ulivaa nguo ya ndani ile.
Ni swimming costume. Wewe unaita nguo ya nani? Ni swimming costume. Kuna nguo ya ndani na ile ni swimming costume ya kuogelea. Sasa niko ninavyofanya kazi hivi sana kama kichaa. Nimeenda vacation, nisiogelee, natakiwa niogelee ni relax. Natakiwa nivae nini?
Unataka uvae dela. Eh?
Ndio maana watu wanakufa na stress. Ukipata muda wa kupumzika, unapumzika. Yaani mimi ninapumzika sana tu.
Okay.
Ukipata muda wa kupumzika inabidi tu nipumzike. Kwa sababu mwenyewe unaona sina mtu wa kunisema eti kuna backup kuna nini, mimi mwenyewe. Si jamani hata nisivae swimming costume. Kwa nini lakini? Kwa avae NANDY tu na GIGY mimi.
Umeolewa?
Ah, tutaongea next time. Yes.
No, si kwa ubaya, umeolewa.
I was.
Sasa hivi haupo kwenye ndoa. Shida ni nini?
No, siwezi kuongelea.
Okay.
Hizi rumors ambazo nimekutana nazo mitandaoni, you guys na mume wako mmeachana, ni kweli?
Rumors za mtandaoni sio za kweli. Yaani nyingi 90% sio za kweli. Lakini ukweli ni kwamba yes, we are not together. Hatuko pamoja. I'm single, but I'm not searching.
Sasa Jessica, hii ni two times unajua tumeona hii rumors kwamba mlikuwa pamoja then mkarudiana, at the end of the day tena mmeachana.
Yeah. Yeah.
Shida ni nini, Jessica? Ni wewe, ni yeye,
Sijui sasa.
ama ameshindwa kuendana na situation ambayo uko nayo? By the way, unafanya kazi kwenye kipindi kigumu, biashara yako hii sometimes na nini.
I can't, siwezi kuongelea sana lakini let's just try to talk about something else. Tuongelee kitu kingine.
Okay. Speaking about clip yako ambayo ilitembea juzi kati kwenye mitandao, by the way, ulionekana pale Bambata kwa Vunja Bei. Like mlikuwa mnakula bata na Fred na nini, watu wakaenda mbali zaidi wakahisi kwamba like kama Fred mmeingia kudate na Fred kutokana na situation ambayo pia wewe na mume wako hamko pamoja. Lakini kuna mtu mwingine alinipigia simu juzi akaniambia ile clip ambayo ulionekana na Fred kama ndio imeleta utata ambayo imesababisha pia ndoa yako kuvunjika.
Hapana jamani. He? No, Freddie is my friend and my business partner, ni mdhamini wangu wa Kitambaa Cheupe na hizi events. I respect him. Na wala hahusiani kabisa na mambo yaliyotokea kwenye my last marriage. Hahusiki kabisa. Ya wala. Na ile clip ilikuwa tunatoka kuna hakuna kibaya kwenye ile clip. We were talking business.
Ulionaje? Uliona wapi ile clip baada ya kuona imepostiwa mitandao watu wanazungumza vile, ulichukuliaje?
Nini? Mimi sijaona shida kwa sababu we were talking, tumekaa tunaongea. Pale kuna shida. Hebu labda niambie kuna shida gani? Mbona kaka kama mimi na wewe tulivyokaa hivi au it was extra. I don't know.
Labda kuna mengine alionekana pembeni labda.
Wapi wewe hamna, yaani tulikuwa tumekaa tunaongea tunakunywa.
Unajua kwa sababu gani nimekuuliza hivyo vitu? Niliona post ya kuna page moja ya umbea iliandika bonge la barua, then wewe ulienda kucomment, au sio mwanangu?
Sasa nifanyeje? Ndio hayo mambo. Sasa mtu kaandika uongo mtupu, kaandika uongo wa kutosha. Mimi kama nika comment nikasema au sio mwanetu. Sasa nifanyeje? Mimi mwenyewe unajua mtoto wa kiuni kidogo.
Ni kweli mume wako unamlea?
Nafanyaje?
Unamlea?
Namlea my ex husband.
Eh.
Mimi siwezi kulea mwanaume. Ndio maana waga nacheka mtu akisema hivyo. Ndio maana sasa siwezi kubisha, yani nachekaga tu. Mimi am a pure African woman ambaye napenda kuwa treated as a queen, kuwa treated kama mwanamke wa Kiafrika, kuwa treated yani kupewa hela, kununuliwa nywele, kufanywa ndio niko despite kwamba mimi nifanya biashara na uwezo kidogo na uwezo kuwa chochote kwenda vacation kununua nywele, lakini hamna hela tamu kama hela ya mwanaume.
Alikuwa anakuhonga sometimes.
No, I'm not, nimejibu swali lako kwamba ni kweli ulikuwa unamlea mume wako, ex husband wangu. Hapana, sijawahi kumlea. Nakuelezea tu mimi kwamba mimi ni mwanamke wa aina gani.
Sasa hizo stories huwa zinatoka wapi?
Si watu wameamua tu kutengeneza.
Labda watu kwa karibu wanavujisha. Jessica sometimes huwaga anampa kipocket money.
Sijawahi. Mpigieni simu muulize. Mimi I'm not that, kwani mimi nina ubaya gani mpaka nimuonge mwanaume?
Si mimi mwenyewe nashangaa.
Wewe unaona mimi mbaya?
You are so cute, by the way.
Sasa kwa nini nimuonge ninunue nini? Maana kuonga ni kununua kitu. Kwa nini yani kwa nini?
Scandals unazikimbia lakini sometimes zinakufuata. Una maintain vipi?
I mean, I really don't give a damn. Mimi nafanya maisha yangu, I'm working. Mimi when you see me, you see business. Na scandals zinazonifuataga mara nyingi ni za kutunga, sio za kweli. So I don't care.
Okay.
Na sitaki tu kufanya vitu vibaya basi, ndio hicho na avoid.
Wewe na mamake Hamisa Mama Mobetto mmemalizana, mnazungumza, mko fresh kabisa?
Kwa nini tulikuwa tunaongea? Kwa sababu naongea nini? Yaani tulikuwa tunataka tuongee?
Yani maybe labda sometimes labda mkuwa karibu.
Sasa sijawahi kumuona hata. Hatujawahi hata kukutana. Na I have no problem. Kwa nini ni yule mama wa celebrity, mama, yani mama wa celebrity wa taifa. Yeah, kwa namfahamu kama mtu maarufu, yeah.
Ni kweli lakini kipindi kile alikuchukulia.
Sasa mambo hayo mimi siwezi kuyaongelea. Yani I can't talk about her about that. No, I can't.
Okay.
But sina shida naye, yani sina sababu ya kuwa na shida naye. I have no problem.
Okay. Sawa, mimi nimefurahi kupiga story na wewe Jessica, by the way, hongera. Mwanamke mpambanaji, mwanamke mzuri, you are so cute. Mama watoto ngapi?
Yeah. Watatu.
Watatu. Na bado wacha.
Mwingine nitaongeza eh.
Okay, tumepiga story na Jessica na amefunguka vitu vingi sana ambavyo pengine mimi na wewe tulikuwa tuvijui. By the way, mimi Roger Mastori. Bye bye.